Video iliyopita tuliangalia kuhusiana na resistor wattage na tukasema kwamba resistor wattage zinapimwa kulingana na ukubwa wake, ndipo nagundua kuwa hiyo resistor ni wati ngapi. Lakini inakuwa ni ngumu sana mara nyingine kugundua wati za resistor just kwa kuiangalia tu kwa haraka, kwa sema basi hii ni wati 2. Kwa mfano hii hapa ni wati 2, basi nayo ukasema hii ni wati 2 kwa haraka haraka. So njia mojawapo ya kugundua wati ya resistor ni kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa unakuwa na chart kama hiyo hapo ambayo nimekuonesha hapo, lakini pia unakuwa na rula tu ya kawaida ambazo tunazitumiaga mashuleni kupimia vitu ama kuchorea mistari, ndio hiyo unakuwa nayo. So unachotaka kufanya ni kupima resistor ambayo sasa nataka ugundue wati ngapi hiyo resistor. Unapima length ambapo unapima urefu huu mpaka huku, mwisho mpaka mwisho huku, umeona. Lakini pia unakuja kumalizia na urefu wa huu mpaka hapa, yani urefu wa hapa mpaka hapa, ambapo urefu wa hapa mpaka hapa ni wanasema diameter, lakini urefu wa hapa mpaka hapa ni length. So ukishaweza kupima hapo, afu wewe unapima kwa kutumia milimita, kwa kipimo cha milimita, kwamba urefu wa hapa mpaka hapa unaandika pembeni ni milimita ngapi, alafu pia na hapa mpaka hapa urefu wake kwa milimita unaandika pembeni milimita ngapi, alafu then unaenda kwenye chart hiyo hapo ambayo unaiona chart hapo, unaangalia hapo hivyo vipimo vyako vinaenda wapi. Kwa mfano hiyo ya kwanza unavyoona hapo, ukipima length ya hiyo ya kwanza hiyo hii hapa, ukipima length yake ita range kwenye 3 milimita, alafu na diameter ita range kwenye 1.8 milimita. So kwa kipimo kama hicho hapo, ina maana wati yake ni hiyo hapo ambayo ni 1/8 kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo ndo iko hivyo kwa resistor zote. Kwa hiyo mtu utakapo unapima vizuri, unaangalia kwenye chart yako hapo inasema ni wati ngapi, inasema ni wati ngapi. Lakini pia sio lazima kipimo kikupimie exact kama hivyo venyewe ipo kwenye chart, kama kipime hivyo hivyo utakapopima wewe diameter. Kwa mfano hapa kupima hii diameter yake, diameter hii hapa hapo, kwa mfano hapa mpaka hapa ni 3 milimita. Kwa hiyo haimaanishi basi na wewe iwe 3 kamili, unaweza kupata 2.8, 2.9, lakini hivyo hata kwenye diameter, lakini isicheze mbali kabisa na hiyo na isicheze mbali kabisa na hiyo 3 hivyo.